CCM oye! Chongolo oye! Samia oye! Neno narara waja, neno narara waja, neno narara waja, neno narara waja. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM, mwenezi wa CCM Taifa, dada yetu ndugu yetu Sophia Mjema, katibu wa organization, wananchi wenzangu wa Singida Kaskazini, shina namba 2, pamoja na wananchi wote tuliohudhuria mkutano huu. CCM oye! Ndugu zangu, ninayo heshima kubwa kusimama mbele zenu, kwanza kumkaribisha katibu wetu mkuu Godfrey Chongolo katika wilaya yetu ya Singida Vijijini. Yeye pamoja na msafara wake wote. Karibu sana ndugu yetu Daniel Chongolo. Hii ndio Singida Vijijini, hii ndio CCM ya Singida Vijijini. Karibu, utayaona mengi, utatembea maeneo mbalimbali, watakufurahia ndugu zako hawa. Walikuwa wanakusubiri kwa hamu kubwa sana, na hakika walikuwa wananinong'oneza, wanasema huyu mtu anaonekana ni kiongozi mnyenyekevu sana. Hatujawahi kuona kiongozi wa kitaifa anakuja kufanya mkutano kwenye shina kwa balozi. Wananiambia hakika wanaomba utamaduni huu uendelee ili CCM iendelee kuimarika kuanzia chini kwenye shina. Ndugu yangu katibu mkuu, mimi sitasema mengi, lakini nikudokeze tu machache. Mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye nilitumwa na wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini kwenda kuwasemea matatizo yao na changamoto zao mbalimbali kwenye chombo kikubwa cha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwakilisha jimbo la Singida Kaskazini. Ndugu katibu mkuu, tulikuwa na changamoto nyingi kwenye maeneo ya barabara, lakini kuanzia mwaka 2020, bajeti ya mwaka 2020-2021 bajeti yetu imeongezeka kutoka shilingi milioni 600 mpaka bilioni 2.2 ambayo imetuwezesha kutengeneza barabara katika jimbo letu na kuweza kupitika na kufikika wakati wote wa mvua na wa jua. Jimbo letu hivi sasa limeunganishwa, ndugu katibu mkuu, kutoka pande za magharibi kwenda mashariki na kutoka kaskazini kwenda kusini. Ndugu katibu mkuu, kwenye upande wa afya tumefanikiwa kujenga hospitali ya wilaya ambayo imetumia zaidi ya bilioni 2 mpaka hapo ilipofikia, na utakwenda kuiona. Imebakia tu maeneo machache ili iweze kutoa huduma kwa kiwango kinachotakiwa, lakini tunashukuru sana serikali ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumepata fedha, tumejenga kituo cha afya hapa jirani Makuro, ambalo lilikuwa ni boma limekaa muda mrefu. Tulipata shilingi milioni 500 na sasa limeanza kutoa huduma siku tatu zilizopita. CCM oye! Tumefanikiwa kujenga zahanati 12 mpaka sasa kwa miaka hii miwili. Hapa tulipo tumejenga zahanati 2, iko nyuma hapa karibu kijiji kinaitwa Malolo, na mbele wakati mnakuja hivi inaitwa Mwakichenje, na zenyewe sio muda mrefu zitaanza kutoa huduma, maana vifaa tiba vimeshakuja pamoja na madaktari. CCM oye! Mheshimiwa ndugu katibu mkuu, kwenye upande wa maji kwa mwaka huu tu wa fedha huu mwaka tumepata miradi 22 ya maji ya kuchimba visima, kusambaza na nyingine kutanua miradi ya maji kwenye maeneo ambayo ilikuwa haifiki.
Kwa hiyo ndugu katibu mkuu, ninaishukuru sana serikali yangu ya CCM na ninaendelea kuipongeza na ninaendelea kuwaambia wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini kwamba CCM ndio pekee inayoweza kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Hilo la maji, kipindi cha mwaka 2020 na 21 tulipata miradi mikubwa minne yenye shilingi milioni 540 kila mmoja katika kata jirani ya Ughandi ambayo kina mradi ule una DP 11 unanufaisha vijiji karibu vinne. Lakini sio hivyo tu, kijiji cha Mitula karibu tunakoelekea kule tulipata mradi mkubwa ambao una thamani ya shilingi milioni 540 na wenyewe una DP 10 unatoa maji hivi sasa, na sio muda mrefu uliopita mkuu wetu wa mkoa alienda kauzindua na unatoa maji mpaka hivi sasa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ipo miradi mingi ya namna hiyo. Uko mradi wa Mughamo, uko mradi wa Mweganyi unaendelea kufanya kazi, unaendelea kufanyiwa kazi, lakini upo mradi wa kijiji jirani cha Miguu kata ya Mdida na wenyewe unaendelea kufanyiwa matengenezo ili uweze kukamilika na kutoa maji. CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, hapa mimi ni nyumbani, sihitaji kukuchosha sana kwa hotuba. Leo ni nafasi yako, sisi tunakukaribisha. Lakini ndugu Katibu Mkuu, naomba nirejee maneno machache aliyoyasema mwenyekiti wangu wa shina namba 2 kuhusu changamoto zinazotukabili jimbo la Singida Kaskazini. Ndugu Katibu Mkuu amesema jambo kubwa ambalo sisi siku hizi tunaliita shipa. Hii barabara ya kutoka ulipoanza nayo kule Mkalama wakati unakuja hivi ndio inayotokea inatokea hospitali ya HYDOM inakwenda mpaka Arusha, na hii ndio inakwenda mpaka Singida mjini, inakwenda mpaka inapita kwenye makao makuu ya halmashauri. Na nimeacha kukuambia kwamba niendelee kuishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, imetuletea fedha zaidi ya bilioni 2 na milioni 700. Tumeweza kujenga jengo la mkurugenzi makao makuu ya halmashauri pamoja na nyumba 9. Jengo lile linaendelea kukamilika na kalami kamewekwa pale cha mita kama 800 hivi. Kwa kweli panapendeza sana ndugu katibu mkuu, na hiyo ndiyo kazi ya CCM. Lakini ndugu katibu mkuu, mazuri haya anayoyasema bado yanaletewa na dosari kidogo, na hii barabara imekuwa ni kero ya muda mrefu na ni ahadi za viongozi wa kitaifa walio wananchi wamekuwa wakiahidiwa na wanasubiri, wanasema hatuna shida kwa sababu ni serikali yetu ya CCM, ipo siku itatusikia. Hivyo ndugu katibu mkuu, ninaomba tena kuiwasilisha kero hii kwako ili utusaidie barabara hii iweze kuwekwa lami. Nashukuru imeshafanyiwa feasibility study kwa kipindi hiki cha bajeti ya 2021 22. Kwa hiyo sasa 22 23, nikuombe sana katibu mkuu utusaidie kusukuma ili angalau tuweze kuwekewa lami barabara hii inayotoka Singida mjini inayopita makao makuu ya halmashauri hapo Ilongero, inakwenda inakuja mpaka hapa mpaka Mudede uliko wakati unakuja hivi inapita pale kabla ya Mkalama makao makuu inakwenda HYDOM. Ina kilomita 93. Ndugu katibu mkuu, naomba sana kuwasilisha ombi hili kwako uweze kutusaidia ili wananchi hawa wapunguze tabu zinazowapata hasa wakati wa mvua kama hivi. Wakati mwingine mito mikubwa inakata barabara, mawasiliano yanakatika, ndugu katibu mkuu. Lakini hapo hapo nikuwasilishie kero ya barabara nyingine ambayo pia ni ahadi ya rais wetu sasa aliyeko madarakani hivi sasa, alipokuja kuniombea kura pale katika kijiji cha Msange, aliponishika mkono hivi akasema anatosha, anatosha. Wananchi wa jimbo la Singida Kaskazini wakamwambia huyu kijana anatosha na chenji inabaki. Na mimi nikamuomba pale, nikamwambia mheshimiwa, wakati huo alikuwa makamu mgombea wa makamu wa rais. Nikamwambia ndugu mheshimiwa makamu wa rais, kwa kuwa umekuja hapa na wananchi hao wamekuthibitishia kwamba hapa sisi umeenda kupata kura zote, wanaombi Kinyeto darajani inakwenda Kinyagigi, inakwenda Magojoa Msange, inakwenda mpaka Sagara kukutanisha na ile Arusha Road. Hiyo barabara imekuwa ni tatizo kubwa, ndugu katibu mkuu, imewaumiza sana wananchi. Kipindi cha mvua tunasafiri kwa kutumia gharama kubwa, na wakati mwingine udugu na katika kwa sababu ya mito pamoja na madaraja kukatika, na hivyo kutupa tabu sana sana, mheshimiwa katibu mkuu. Kwa hivyo nikuombe tena nikuwasilishie ombi hii na ukamnong'oneze Mheshimiwa Rais, kwa sababu nafahamu wewe na yule ni sawa na mimi ninavyonong'ona na bibi yangu hapa. Yule unaweza kumnong'oneza wakati wowote. Naomba mkumbushe, mwambie kijana wako yule wa Singida Kaskazini Ighondo anakuomba tena ile barabara uliyomwahidi ulipoenda kumnadi pale Msange, anaomba basi angalau mwekee angalau kwa ianze hata kwa design hata kilomita 5 5. Ndugu katibu mkuu, tutafurahi sana. Nafahamu tumefinywa bajeti, Hivyo na mimi nalielewa hili, lakini naomba nikuwasilishie na wewe ulione namna ya kutusaidia. Ndugu katibu mkuu, tunayo changamoto nyingine ambayo ni ukubwa wa wilaya yetu. Tunachangia mkuu wa wilaya sisi pamoja na Singida mjini, na tunaamini kwamba sasa tumeiva, tumeshatosha kabisa kujitegemea. Tunakuomba sana ndugu katibu mkuu, wilaya ya Singida vijijini ndio iliyoizaa Singida mjini, ikaizaa na wilaya ya Ikungi, lakini yenyewe kila siku imebaki kuwa yatima, inaachwa. Sasa hivi tunasema wananchi hawa wanasema sasa wameshakuwa wanaomba nyumba yao na wenyewe, sisi huku tunaita elimu, wanaomba na wenyewe wataka na maeneo yao. Tunakuomba ndugu katibu mkuu, tupate mkuu wetu wa wilaya. Tunamwomba huyu Injinia Pascal Mlagili ambaye ametoka kuzungumza hapa atoke mjini aje hapa, tule naye, tulale naye, tuamke naye, ili tuweze kumfikia wakati wote, asiwe mitara kule mjini na huku sisi tukiwa tunamhitaji tunakuta yuko mjini. Tunataabika ndugu katibu mkuu, kuna huduma za msingi ambazo tungezihitaji kuzipata kwa karibu, tunashindwa kwa sababu mara nyingi anabanwa na majukumu, aende Mtamaa kule, aje arudi Mudeda, aende Makuro, aende Itaja, anapata tabu hata na yeye. Na jiografia ya wilaya yetu ndugu katibu mkuu utaiona, tunakwenda mpaka bonde la Ufa karibu na Chemba kule, tunapakana na Chemba. Sasa ni wilaya kubwa, inahitaji angalau mtu aweze kuwa na kaeneo kadogo wahudumia wananchi ipasavyo, ndugu katibu mkuu. Na ukiangalia hapa ni kijani tu.